Toweka, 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 toweka. Shika na nguvu ndani ya maisha yake tena. Amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Huyu ametokea wapi? Alikuwepo kwenye mstari kweli? Nguvu ya Mungu shuka, badili uso wake, badili uso wake. Aha. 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 Ulipo magonjwa yote, roho za kukonda, roho za kukonda, roho za kukonda, nimekuaibisha roho za kukonda, mshike kila roho za kukonda ndani yake, roho za kukonda, haya toka ndani yake na uachie fahamu kuanzia sasa, kuanzia sasa, roho zote za kukonda ziishie hapo kwa jina la Yesu. Kanisa la Bwana sema amen. Unakunywa maji eh? Sogea hapo. Sogea hapo. Sogea hapo. Sogea hapo. HIV. HIV. Eh? Hello? HIV. Unakunywa maji wewe. Kunywa. Bwana asifiwe sana. Umeona sasa, utakapokuja kuona wanashuhudia usishangae. Hii ni kitu kidogo machoni mwa Bwana. Huyu alikunywa maji, maji yake alikunywa, kunywa maji haya. Weka mkono kama sasa kwa ajili ya uchumi wako, kama umeweka kwa mkono wa kulia, kama umeweka kwa mkono wa kulia, please, kama umeweka kwa mkono wa kulia, please, kama umeweka kwa mkono wa kulia, naona watu amkununua kweli. Okay, weka kwa mkono wa kulia. Ninaagiza moto wa Yesu Kristo ndani ya mkono. Kila nguvu yoyote ambaye inaleta vizuizi ndani ya maisha, uchumi, uchumi uachiliwe, uachiliwe, uchumi uachiliwe juu yao, uchumi uachiliwe juu yao, uchumi uachiliwe juu yao, uchumi uachiliwe juu yao, na kila chochote kilichofunga mkono huu, mkono uanze kuwaka moto. Kama mkono huu umelogwa, kama mkono huu umefungwa, sikia, kama umefungwa, utaanza kusikia maji yanachemka, utaanza kusikia centigrade ya hali ya juu ya maji, utaanza kusikia kama waliiba kitu kwenye, waliiba nyota kwenye mkono, tayari unaanza kusikia maji yanachemka tayari, tayari masaa ya kuchemka maji tayari, masaa ya kuchemka maji tayari. Nguvu ya Bwana inatenda kazi, nguvu ya Bwana inatenda kazi. Bwana amesema kila mlitendalo litafanikiwa na utaanza kuona mafanikio haya. Kila aliyeiba nyota, kila aliyechukua nyota ndani ya mkono wa mtu huyu, kila aliyechukua nyota ndani ya mkono wa mtu huyu. Asante Baba, asante Baba, asante Kristo, asante Kristo, asante Kristo. Leta nguvu, leta nguvu, leta nguvu, leta moto, leta moto ndani ya maji haya, leta moto ndani ya maji haya, akapate kujua ya kwamba sababu zilizoweza kuharibu maisha yake, kazi yake, mipango yake, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, kuanzia dakika hii, moto shuka, moto shuka, moto umeanza, moto umeanza, maji yamechemka tayari, maji yamechemka tayari, maji yamechemka tayari, maji yamechemka ndani ya mikono ya watu, maji tayari yameshachemka ndani ya mikono ya watu, ndani ya mikono ya watu, maji yameshaanza kuchemka, maji yameanza kuchemka, maji yameanza kuchemka, maji yameanza kuchemka. Haleluya, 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 haleluya. Msubiri Bwana, msubiri Bwana, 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 Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda. Nyota zinarudishwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyota zinarudishwa, nyota zinarudishwa, nyota zinarudishwa, nyota zinarudishwa, bahati zinarudishwa, kazi zinarudishwa, mashamba yanarudishwa, mifugo inarudishwa, ujuzi unarudishwa katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza kwa makini, tayari watu maji yamechemka, watu wamechemka. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Mikono ya watu, mikono ya watu, mikono ya watu ikapokee mema, mikono ya watu ikafunguliwe, biashara, uchumi, kila ujenzi, viwanja, mashamba, Magari wakafunguke, wakafunguke, wakapokee mema, wakapokee mema hata sasa, wakapokee mema, wakajenge, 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 wakafanikiwe. Sema Yesu Kristo, sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo, asante kwa neema hii, asante kwa uwezo, asante kwa mamlaka, asante kwa kunikomboa, asante kwa ukombozi, Asante kwa ukombozi huu.
Asante kwa neema hii, asante kwa uwezo huu, asante kwa mamlaka yako, asante kwa kunikomboa, asante kwa ukombozi huu, asante kwa ukombozi huu. Nami nitamiliki kuanzia leo, kuanzia leo, uwezo wako ndani yangu ukashamiri, nikafanikiwe kila nilitendalo kwa mkono wangu.
Nami nitamiliki kuanzia leo, kuanzia leo, uwezo wako ndani yangu ukashamiri, nikafanikiwe kila nitendalo Kwa mkono wangu.
Umesema Bwana, utazibariki kazi zangu.
Umesema Bwana, utazibariki kazi zangu.
Bwana ukaibariki kazi yangu, Bwana ukabariki mipango yangu.
Bwana ukabariki kazi yangu. Bwana ukabariki mipango yangu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, nguvu ya Bwana ikamiliki mkono wangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, nguvu ya Bwana ikamiliki mkono wangu Kwa jina la Yesu.
Ninaamini Kristo unatenda maajabu.
Ninaamini Kristo Unatenda maajabu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamesikia moto ndani ya mkono? Nyosha mkono kama ulisikia. Wale waliosikia moto, waliosikia moto, nyosha mkono, nyosha mkono. Ujue wewe ulikuwa umefungwa, ujue wewe ulikuwa umelogwa, ujue wewe ulikuwa umekamatishwa vitu vibaya. Wewe ujue maisha yako yalikuwa hivyo, na sasa unahitaji neema ya Kristo, neema ya ajabu, na unahitaji mtumishi atakayekusimamia. Haleluya, haleluya. Ulisikia moto unafanyaje?
Nisikia maji yanachemka alafu yanaanza kumwagika.
Yalianza kuchemka. Yalianza. Huyu anasema alisikia maji yalichemka na akaanza kumwagika. Na wewe?
Nilisikia mikono inaanza kuinuka hapo kwa sababu ya
Anasikia maji yalianza kuchemka na yeye kwa mikono yake. Mwingine? Sogea pale namuona. Ulisikia nini? Alisikia mkono unauma. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Kwa kuwa wakati wetu nakimbia. Sema amen. Naomba uchukue nafasi yako. Bado tutaendelea ikiwezekana. Chukua nafasi yako. Haleluya. Asante sana. Muda wetu tunakwenda. Mungu akubariki sana. Amen. Mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakauka, wala haukuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Mungu. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana mkono wa mfalme ukarudishwa tena ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeroboamu alikuwa anataka kushindana na mtumishi wa Mungu. Bwana alikuwa amemwambia mtumishi wa Mungu, madhabahu itapasuka, si kwa kupigwa nyundo, ila kwa uwezo wa Mungu. Piga makofi mbele za Bwana. Lakini kabla ya madhabahu kupasuka, aliambiwa mtu wa Mungu, nenda kaseme madhabahu itafanya nini? Itapasuka. Haleluya. Sema amen. Nazizungumzia madhabahu zile walizoweka jina lako na sifa zako, lazima zipasuke na majivu ya haleluya. Na falme ile itakayonyosha mkono na mkono ukatike na wala usiungike tena. Na mkono usiungike tena, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen mara tatu. Sema amen mara saba.
Yamwagike na madhabahu zimevunjika. Kwa sababu zimevunjika, majivu hayawezi kuendelea kubaki mahali pale pale, lazima yaporomoke na jeshi la shetani litakatika mikono kuanzia sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Kana kwamba hatupigani. Haleluya. Kana kwamba tunazungumza tu maneno ya mazoea. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alimwambia kwamba madhabahu itavunjika, na madhabahu ikivunjika, majivu ambayo ni sababu ya kikolezeo cha moto yatamwagika. Haleluya. Jambo ambalo lilimuudhi Yeroboamu. Kwa nini lilimuudhi? Alikuwa anaitumia madhabahu ile kwa sababu zake ambazo hazimpendezi Mungu. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Wangapi walikuja, walikuwepo hapa mchana? Wangapi waliingia ofisini kwangu? Njoni hapa mbele. Acha nikwambie. Utaona mtu anakuambia hili na lile, lakini kumbe ni madhabahu. Simama hapa. Simama hapa. Njoni hapa kidogo. Dakika mbili tu uniamini ninachotaka kuambia. Uniamini? Wale walinijia mchana na Bwana alisema kwa ajili yao. Amen. Amen. Haleluya. Na kama Bwana wewe haukuingia ofisini kwangu, rudi. Uliingia ofisini kwangu? Uliingia ofisini kwangu? Okay, rudi tu. Sitaki uje. Wewe rudi. Wewe rudi. Wewe rudi. Wewe rudi. Wako wangapi? Watatu. Haleluya. Wananitosha hao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unamwona huyu? Haleluya. Zile sifa ambazo zinapaswa kuwa juu ya mtu. Haleluya. Amen. Amen. Lazima zidhihirike, si ndio? Lakini sasa kwa namna hii unasemaje?
Ah, vizuri naona.
Rudi, sema amen. Piga makofi kwa pia. Haleluya. Ehe. Wewe Bwana alisema nini kwa ajili yako?
Nimeona nimefunguliwa kwa kweli, nimefunguliwa kwa sababu nimeona kutoka kwenye kesi.
Tuliyoyaongea ofisini ndio nayesema, sijui uliyoyashtakia.
Ndio.
Dada, tuliyoyaongea ofisini.
Nimeambiwa natakiwa kufunguliwa kwenye ibada ya siku 10.
Piga makofi mbele za Bwana. Hawatakuja wakilia tena, sema amen. Na wakati watu wanapokuwa committed na zile madhabahu, lazima tuzivunje. Amen. Na huyu yuko kwenye madhabahu, na wale wengine wako kwenye madhabahu, na huyu yuko kwenye madhabahu. Kuna wengine wamerudi pale wako kwenye madhabahu. Wewe baki hapo. Madhabahu zikivunjika, majibu yatafanya nini? Yatamwagika. Piga makofi mbele za Bwana. Amen. Madhabahu ikivunjika, majibu yatamwagika, sema amen. Na sasa msikae mbali, hii nguvu za giza zinaweza zikawaacha tu. Huyu yuko kwenye madhabahu, alikuwa kwenye madhabahu pia. Sasa unaona kule kule Mungu amewagusa, mmepata nafuu, au sio? Sasa unaenda kwenye dini, baadaye hata ibada inaisha, mnasoma, mnaimba tenzi, mnasoma Zaburi, mnarudi nyuma, mnaenda kitabu cha nini, na baadaye mkiondoka mko wagonjwa vile vile. Sisi hapa Bwana anakugusa, hata kama uko nyuma ya kiti, Bwana atakugusa. Sema amen. Na hata kama ukisema ukinyamaza, Bwana atasema. Na ya nyumbani kwako Bwana atasema. Sasa umeona sehemu mnapoweza kupata suluhisho haraka? Rudini kule mkae. Tayari suluhisho limekuja, sema amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wacha nikuletee suluhisho nililokuwa nataka kukwambia juu ya watu hawa. Amen. Wakati mwingine tumekuwa tukienda sehemu zingine, tunatulia tu, tunaona tu ulileta. Kuna vitu naviangalia hapa, nimevileta kwa makusudi yako. Haleluya. Wahudumu baraka. Hapa kuna stika mbili. Stika ngapi? Kuna hii yote imeandika tena yeye Yuda, sema tena yeye Yuda. Sema Tena e Yuda, umesahau? Wewe umeandikiwa mavuno. Ushasahau? Wangapi waliandikiwa mavuno toka last Sunday? Amen. Okay. Naiona hii sticker. Wale ambao wanafahamu stika zetu zimewasaidia nini? Haleluya. Na wale ambao Mungu amekuwa akiwatendea muujiza. Tuko na stika hii kubwa. Amen. Nabii hawezi kuwa anakuja nyumbani kwenu wote. Hiyo sasa haitakuwa biashara. Amen. Itakuwa ni biashara, nini ni uchuuzi, eh? Nini? Uchuuzi. Sasa niende kwa huyu, nitoke kwa huyu niende kwa huyu. Sina shida njiani. Sasa tunawapatia huduma za majumbani. Lakini kumbuka Bwana amekunenea mema last Sunday. Amen. Sasa unaiona sticker? Wangapi wanaiona? Completely hii ni ya business. Amen. Hii ni ya nini? Hii ni ya nini? Nadhani mumeona kama maji yamechemsha mikono ya watu. Ni kwa neno la mtumishi wa Mungu na Kristo anatenda. Amen. Mmeziona stika? Sasa hawezi ukaenda safari kama ukupanga. Haleluya. Kama unaenda Morogoro unaanza kujua lazima upite Kibaha. Na hadi Kibaha Mlandizi, si ndio? Si ndio unajua kabisa safari ya Morogoro lazima upite huko. Unataka kuwafanya biashara. Umeiona? Umeiona? Hamjaiona? Umeiona? Na hii umeiona? Sawa eh? Good. Ni kwa kazi ile wale walioko hapo last Sunday nyosha mkono. Walioko hapo Jumapili? Ni wachache eh? Lakini sasa kwa kuwa kazi yetu mnaifahamu. Kazi yetu mnaifahamu. Ni kuomba na kuombea watu wazidi kufunguka. Brother jana nilimwambia kesho tutakapokuja tutacheka. Njoo na mke wako. Nadhani hii ni nzuri eh? Unaonaje kama nabii angekwambia kesho tutacheka wote na wakati unalia na kesho mkaje ukacheka? Unasemaje? Hiyo kazi iendelee au isiendelee? Iendelee au isiendelee? Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Yes, my sister. Simama. Haleluya. Hebu niambie jina lako. Richard William. Richard
William.